Mambo mambo, hope mko poa? Yes, watu wangu, hii wiki nataka kujibu maswali, although niko na maswali mingi but nitachoose zenye zimeulizwa sana, right? Mostly swali imeulizwa sana ni story na visa rejection. Kuna watu wamesema, kuna one of them aliniambia ashaikuwa Dubai kutarmac, alikuwa na hakupata job so akaenda home, so sahii amekuwa akitry ku apply visa, anapata tu rejection. Sometimes ati system inamwambia error or something, but sijui una apply wapi, but as per vile najua vitu ziko Kenya haiko part of the countries zenye ziko na issue na visa hapa Dubai. I know some South African countries, mostly Zimbabwe, South Africa pia wako na hiyo issue. So naweza advise hii, sometimes si lazima ikuwe Dubai, you can use like Sharjah way. Sijui kama ni rahisi, I think it's easier if you use like Sharjah as an entrance hapa Dubai ya Arabia huko. Nchi zingine kuna mtu alisema huyu na yeye aliniambia ati sisi hatunanga shida wa ama jamaa wa Sudan wanakwanga na issue sana, sometimes wanakuja hata wajui kuongea Kizungu, unawapata kwa barabara. Najua wengine wenye wako hapa Dubai mshaiwaona kwa barabara wakisimamisha gari hivyo wamevaa kandura tu wa Sudan, Sudan ya juu si ile ya chini. So anasema sasa hao sasa unaona hiyo ni like a waste of no. Watu wangu, let me tell you, wao majamaa wanaweza ban visa zote kuingia hapa, lakini visa ya Sudan hawezi ban. You know why? Kwa sababu defense yao ama wanajeshi wa hapa wengi wao almost 80% wanakuwa wametoka Sudan. Unfortunately Sudan hadi wa leo inapigana and wao ndo wanalinda hapa hii nchi. I think pia Saudi na Qatar pia, yes, Sudan. So they will never, hawezi hata hiyo, it has never been an option kwao like kuban visa regardless vitu zenye watafanya wautekeleza, but hawezi ban visa zao. So hiyo we mwenye unaniambia hivyo, so never. So Kenya haiko part of nchi zenye ziko na issue na visa hapa. So just try again. Kama una apply kwa cyber, try change, maybe system zao ziko na issue. Okay? Yeah, na uweke details zote. I think sahii nimesikia wanauliza watu wangu, since new year hii vitu zimechange, eh? Hapa kuingia si kama kitambo. Alright? So kwa wenye wamekuwa kiona ni kama ni kuna shida sijui ama maybe ni junior Africa ama no, hii ina apply kwa kila mtu duniani wenye wanataka kuingia hapa, unless unaingia kama tourist whereby you have to like submit all the documents, hotels, bookings and all these things and although I think pia wao mwenye anakuja kutafuta kazi, I think lazima you have to like kuonyesha that hukuji hapa kukuwa stranded, uonyesha umejipanga, uko na hotel booking. Sometimes nilikuwa nimewambia kwa video ingine that sometimes wanauliza hadi kama uko na petty cash, lazima ukuwe na some amount, I think $1000, which is like equivalent to UAE AED ni 3000 600, 3600, no, 3065 watu wangu, kwa sababu ni 3.65, so yeah, 3065. So and yes, hizo I think ni part of the requirements. Maybe that's why unaona watu wengi maybe mna try ku apply visa iendi. Could be the issue, could be the reason why inakuwa rejected. Try angalia, alafu kama uko na watu hapa nitatry pia mimi niulizie nijue shida inaweza kuwa inatoka wapi. Okay, so swali ya pili imekuwa ikiulizwa sana ni watu amnesty. Jamaa wetu alishikwa hadi saa hii okay. Niliwaambia amnesty, yes, unakuwa clear hizo fines and all this, but kama before ulikuanga na some petty cases hapa na pale, credit cards, hii kitu nimeirudia sana kwa video zangu. Umekuwa na issue na the landlord ama ushaikuwa na vita ama yani ushaijipata tu kwa situation fulani alafu ukahepa ukafikiria vitu zimeisha, unashikiango pale. Niliwaambia aka nchi ni kadogo, especially Dubai is just a small city. So wewe ukienda kutoka pale Wanakushika ama jamaa immigration wanakuwa rada sana. So kuna wale, yes, you are cleared the fines, lakini lazima utumike pale, utumikie kifungo hapo for some time. So let's give them at least 6 months, watakuwa deported. Lakini huyu mwenye amewekwa ndani, huyo wanapatanga ban direct. Yes, atakuwa deported but atapata ban which is not less than 6 months. Kuna mwenye anaenda ban up to one year unless there was an incident whereby kuna kifo ilitokea, hiyo unapatanga life ban, huwezi kuja hapa. Na siku hizi, by the way, let me tell you guys, ban ya kitambo ilikuwa kama ni UAE unakuban, huwezi kuja UAE, kama ni Saudi huwezi enda Saudi, Qatar. Sasa hii ukibaniwa hapa, kuna vile unaweza ban in a way that huwezi kuja the whole Gulf. Okay, hiyo I know that's new to some of you guys, kwa sababu kuna vitu manze unafanya, unaona wanaona huyu tukimban one year, unajua anaweza opt kwenda Qatar, Saudi, aende atekeleze tena. Mhalifu ni mhalifu ni mhalifu tu. So kueni tu kwa do the right thing and na fanyeni kenye imewaleta hapa, you know? Wacha tu ile kitu ilituleta hapa ndio tunafanya. Hizi vitu zingine unajiinvolve nazo, marafiki wengine niliwaambia hata huwezi sema wanafanyanga nini, you know? So fanya ile kitu imekuleta hapa, tumika, nyenyekea, job, kwa sababu hiyo job unapata, hiyo pesa unapata maybe ni less kwako, lakini if you compare na mwenye ako home, ile pesa unapata haiwezi afikia hata hapo, unaona? So nyenyekea for some time but usikue comfortable, yeah? Keep on looking elsewhere so that una advance, una change hizo job, kampuni, unaenda kampuni nyingine yenye at least utapata double. Unajua ukienda kampuni nyingine unaangalianga the double price, yeah? Angalia kama unalipwa 1500, the next kampuni unafaa uende ya job, unatafuta kampuni unalipwa 3000, after hapo 4000, 5000, si hivyo tunaendelea hivyo, okay? Lakini usitoke 1500 uende 1700, hii makes sense. Kaa tu hapo, okay? Aim higher. So story ya amnesty nimejibu, story ya entry visa nimejibu, but pia nitafanya ka utafiti nijue what could be the reason watu kupata hizi visa rejection. Basi dhani I think ni hii story ya booking tu ndio inakuwa na issue. Wanaangalia sana hapo kwa booking. Petty cash I don't know because they don't care, they assume. Sidhani kuna mtu atakusimamisha Kenya tu mimi wanaweza kusimamisha, but hapa sidhani atakusimamisha kuuliza, "Oh, we need to see kama uko na hii do fulani ya kukuwezesha ku survive for that period of 3 months." So anyway, hapo kwa amnesty nimemaliza. Amnesty watu wengi walideportiwa, some hata wanaweza comment hapa waseme, "Yeah, mi nilikuwa part of the group," and you can as well come back and still kuna wenye wamekatalia hapa, kuna wenye bado wameamua hapana, mimi nitakaa hapa hadi ile siku vitu zitakuwa poa. But sometimes watu wangu, if you think about it, heri tu kujipeana tu uende home uji correct and ufikirie kama utaanza life upya Kenya ama utarudi hapa tena, ujipange, alafu baada ya kukaanga hapa na hofu, because one thing huwezi pata kazi, hakuna mtu anaweza kuandika because any employment hapa lazima wafanye ile security clearance check, si ndio? Ile wana siku hizi nasikia Kenya hadi wanaitisha, inaitwa aje ile unachukua kwa CID, lazima ukuwe nayo ile security check ya your home country. Si Kenya tu, nchi zote wanaitishwa hiyo. So wewe uko hapa mwenye unaona unawatch hii video unaona uko overstay. It's too late now kwa sababu hiyo stuff imeisha. Sasa utaenda ndani utatumika, lakini it's always good to be on the right side and hii maisha tena it doesn't, si lazima itikue ulikuwa destined ku make it hapa. You can as well fanya huko vitu Kenya na you make it even more than watu umekaa hapa miaka mingi. So sometimes just inua mikono useme, "You know what, I'm done." Na ama jamaa ukienda uongee nao poa, wase wa immigration watakuangalia hivi, wana, "You know what, Acha huyo aende because they have nothing to lose. Kwanza it's a favor for them, umewatolea hizo shida, wanakuclear kwa system, hii story inaisha. Okay, that's it for today. Sina mengi, hizo maswali zingine ni za watu wenye wako hapa za job ni nini, but I will try to kujibu. Sipendi kujibu kitu sijui na sipendi kupeana fake hopes. Alright. Until next time, watu wangu, God bless sana, and every day try something and one day you never know.